Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Terminal 2 Airport jijini Dar es Salaam, Young Africans tayari wamewasili hapa kutokea jijini Mwanza kwenye mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao walishinda kwa mabao 3-0. Goli la Stephane Aziz Ki, bao la Pacome, lakini pia bao la Max Nzengeli, ikifanya Young Africans kuwa na jumla ya mapointi 12 katika michezo mitano ya ligi kuu aliyocheza. Tumezungumza na kocha Miguel Gamondi, anazungumza nini kuhusiana na michezo hiyo ya ligi kuu, ratiba ya ligi kuu namna ilivyo, lakini pia baada ya kuona makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kitu gani anazungumza? Tumepiga naye story na hapa anasema.
The football. I'm very happy with the game yesterday. Probably was more easy than we thinking before. We have a control, total control of the game. We created chances. We as well, we changed a little bit some issues in the tactical side. We try to do something new, and I'm very happy. Eh? And we'll see. Now we have this 10 days, 15 days to continue to work. But as you know, we have 10 players and 9 players in the national team as well. It's too difficult, but it's very good for Yanga to be back on track.
After this game, it's obvious you're going to have a short break to maintain the squad, especially you'll be running to the Premier League games in the fixture or even Champions League, which nearby your rivals Ahly will be here.
My friend, you know me, step by step. We have Azam, and I need to think in Azam next game. And after we'll go game by game, and we'll see. For Champions League is a long way still.
Kocha, after lose game against Ihefu, do you think it will be hard for you to be the title runner champions of the Premier League after your arrival Simba there?
You thinking really when you make a question like that? 26 game, 25 game to go. Nothing is this is definitely. The league, you will play the league in the last 10 games.
But
Now it's not good to lose, but you cannot say you are on the round. What do you think? In the other team they cannot lose? It's simple. It's football. We will draw point, we will lose point, but we need to continue. In 5 games we won 4, we lost 1. The other team, they will lose us as well. Eh? No problem. No. I don't think in the league, I don't think in nothing. It's game by game. We need to collect points, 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 and be consistency. If we have consistency, we won the league.
Then the group of Champions League has already mentioned, and you have already know that you're going to play against this one and this one. How do you think the group is?
Tough. In the name of the team is very tough. Huh? We are in the group in the best team of Africa forever, Al Ahly. Shabab Belouizdad is 4, I think 4 in a row they won the league, and four times in a row in the quarterfinal Champions League. You must respect. And Medeama, I don't know, but I think it's new in the Champions League as well, new competition. But we have 1.5 months as well to prepare, to see and what happened. But we are ready to fighting with them.
Playing a league is also a part of preparation for going to the Champions League. Do you think what's extra Yanga demand?
You thinking serious? Because she asked me if we lose one game, we lose the league. And you think this is preparation? It's not preparation. It's not preparation. And if you analyze a lot of teams in the Champions League, far yesterday they lose, USMA Alger lose, Belouizdad they lose in the local league. What do you thinking for what? 3 games in 1 week. When you play, for example, we play 3 games in 1 week. Ihefu prepare for us maybe 10 days, 15 days. Yesterday, the team we play yesterday, get as well.
And the team who compete international, they don't have time to prepare too much the game, and it's a handicap. But it's not preparation. You can use, you can test something, but even the level of competition is very different.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Dar es Salaam salama tukitokea Mwanza ambapo jana vijana walipambana na kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Geita Gold. Sisi tuko vizuri ingawa katika mechi ya Mbeya tulifanya vibaya, lakini ndio moja ya game. Unajua ligi siwezi kuenda ukasema unashinda tu kila wakati. Kwa wakati mwingine utapata matokeo mabaya, lakini vijana walijitahidi jana, wakajiuliza, mwalimu akapanga kikosi ambacho kimetupa point 3 na magoli 3 muhimu.
Meneja, kuna taarifa nyingi ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha mchezaji MKUDE. Labda hili likoje? MKUDE hajasafiri kwenye mechi ya Ihefu, pia hajasafiri kwenda Mwanza. Tatizo lake ni nini, na labda kuna lolote tunaweza kukalisikia kuhusiana na mchezaji huyu?
Hilo kwa kweli mimi siwezi kulisemea kwa sababu hilo ni jambo ambalo mwalimu mwenyewe anaweza akalisemea, kwa sababu MKUDE sisi tulimwacha Dar es Salaam na Metacha walikuwa na matatizo ya kifamilia, kwa hiyo wao ndo wanajua zaidi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.